Chama cha wanasheria hapa nchini Kenya kupitia kwa kiongozi wao wa chama hiki cha LSK wameanzisha kampeni dhidi ya kuondoa matapeli na wanasheria bandia katika taaluma na sekta hii ya wanasheria kote nchini Kenya, haswa katika kaunti ya Nairobi. Esther Wanjiku na taarifa zaidi.
Huku visa vya mawakili bandia zikiendelea kuongezeka hapa nchini Kenya, chama cha mawakili na ambacho kinajulikana kama LSK kimeanzisha kampeni ya kupigana na suala hili ambalo limekuwa likiwatatiza wengi, haswa kwa mwananchi wa kawaida. Akizungumza hii leo, mmoja wa viongozi wa chama hiki cha mawakili amesema kuwa wamekuwa wakipokea tetezi kutoka kwa wananchi kuhusiana na suala hili la mawakili bandia na ambao wamekuwa wakiwahangaisha wananchi.
We have received several complaints from members of the public and also members of the Law Society about people out there masquerading as advocates and offering legal services to unsuspecting members of the public.
Viongozi hawa wamesema kuwa wanafanya kazi na vitengo vya usalama hapa nchini ili kuhakikisha kuwa wameweza kupigana na mawakili bandia na ambao kwa sasa wanawaharibia kazi wale ambao ni mawakili halali.
This is a campaign that is going to be carried out countrywide in conjunction with the 8 branches of the Law Society. And today we have started this operation in Nairobi. We are working very closely with the National Police Service and also the Director of Public Prosecutions to ensure that those who are nabbed in this exercise, that appropriate charges are leveled against them. We would also be closely following up on those that are arrested during this period and the periods subsequent to this.
Hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa wale ambao watapatikana wakitekeleza majukumu pamoja na shughuli za kisheria kinyume na sheria za mawakili.
We also wish to ask our members, those who have not taken out their practicing certificates, to desist from any sort of practice, because if they engage in practice without a license, then they are engaging in professional misconduct, and we will, during this period, find them and take appropriate action.
Linda Kiome, na ambaye ni wakili na kiongozi wa chama hiki cha LSK, amesema kuwa watatiwa mbaroni wale ambao watavunja sheria na pia kuwahangaisha wananchi bila ya vyeti halali za kazi.
We are not ready to share our bread and butter with people who don't have licenses to practice as advocates. So from today henceforth, we want to run a campaign that is geared towards arresting and ensuring prosecution of anyone who is practicing, or rather who is purporting to practice as an advocate. We are happy as a society that in conjunction with the branches, the branches have already taken up the mandate to ensure that no quacks are appearing in court. We have seen around the country so many people have been arrested, and therefore we are sending a very stern warning to anyone out there that henceforth we are taking all the relevant measures to ensure that the legal practice in Kenya is protected, and also for the purposes of the common mwananchi, those who do not know that appearing before a person in an office does not mean this person is an advocate, even though they are in an advocate's firm.
Wanafunzi ambao wanaendelea na masomo yao ya kisheria katika vyuo vikuu hawatakiwi kuwa mahakamani mpaka watakapomaliza masomo yao na kuhitimu kuwa wanasheria halali.
We would also want to warn our pupils who are still undergoing training That the law does not allow them to appear in court or to sit in an advocate's office and take instructions and conduct themselves as advocates. In the event that that information is brought to our attention, then at the time when they would be making an application to be admitted, the Law Society is usually required to give comments. And having engaged in unprofessional conduct, the Law Society would be objecting to their admission into the bar.
Chama cha mawakili hapa nchini Kenya LSK kimewaonya vikali mawakili ambao wanafanya kazi kinyume na sheria, huku wakisema kampeni dhidi ya mawakili ambao sio halali imeanzishwa kote nchini Kenya. Nikiripotia taarifa za Mwangaza TV, kaunti ya Nairobi, langu jina Esther Wanjiku.